Chanzo za ukatili wa kijinsia kwanza ni kuparanganyika kwa familia, lakini pili ni kutokuwa na maadili katika jamii zetu. Sisi tumekuwa kama ni wakina mama tu, unamlea mtoto vile unavyomuona, akitaka hichi sawa, akitaka hichi sawa. Tuna sehemu tuna lose. Yaani kuna sehemu kuna gap ambalo sisi hatulifix kama wakina mama. Tunawaachia watoto. Unakuta watoto sasa wanaenda kuadapt tabia mbalimbali ambazo si za ovyo. Leo mtoto akikua, kijana amekua, unamwona kijana, tuna kesi ambayo kijana unamkuta wa form 4 amelawiti. Hiyo sio kwamba yeye kwamba ametoka tu from nowhere amelawiti, hapana, ni kwa sababu background yake chini huko alipotoka hakuwa na msingi bora wa malezi kutoka kwao. Lakini hilo moja, ulezi na maadili. Lakini mbili ni ukatili tunaosema. Upo ukatili kwa wanawake, tunafanyia wakina baba wengi wanafanyia ukatili wakina mama. Wanapofanyia ukatili wakina mama, wanamuua mama, watoto wanabaki yatima, wanawafukuza watoto katika makazi yao na wamama wanaenda wanarandaranda, inakuwa mama hana sehemu pa kujishikama, inabaki anaranda, mtoto yuko huku, mtoto huko huku. Tukiangalia sasa hivi tunaweza kupishana mtaani, unakutana mtoto mdogo wa miaka 3, 4, 5 yuko tu anarandaranda. Tena at least hapa Tanga hawa watoto waonekana, lakini ukienda miji kama Dar unamkuta kabisa barabarani mtoto anakuomba naomba 200, naomba 300 nikafanye hivi, mama hayupo, mama amekufa. Lakini utakuta ukiangalia source ya yule mtoto kuwa pale barabarani ni ukatili wa baba aliyomfanyia mama yake. Alimfukuza nyumbani, mama hana pa kukaa, mama hana kipato cha kutosha, mama akaamua kurandaranda na watoto wanarandaranda huku wanatafuta kitu. Sasa anapokutana na watu wabaya huko barabarani, yule mtoto ambaye ameenda kuombaomba naye anafanyiwa ukatili. Umeanza kwa mama, unashuka unakuja kwa yule mtoto ambaye hajapata malezi ya uhakika, anaanza kurandaranda. Kwa hiyo ni sisi tunajaribu kutoa elimu. Na nimewaasa hapa watu wa maendeleo ya jamii na sisi sote ambao tuko hapa NGOs kwamba sio katika zile siku 16 tu kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 10 Disemba. Liwe ni zoezi la kila siku katika zile siku 365 za mwaka. Kama kiongozi wa serikali niseme kwamba pale mtu atapopatikana kuwa na hatia amefanya ukatili wa kijinsia, basi hatutasita kumchukulia hatua kali, wala hatutamvumilia mtu kama hiyo, maana anaenda kuharibu jamii ambayo sisi tunaiongoza. Jamii anaenda kuharibu uchumi. Unapomharibu mtoto, unapomharibu mama yule ambaye ameshakuwa mpaka amefika kwako na analea watoto wako, unapomfrustrate, basi una frustrate hata maendeleo ya kiuchumi yake, pia maendeleo ya taifa.
Maadhimisho haya hufanyika Novemba 25 ambayo ni siku ya kimataifa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake hadi Disemba 10 ambayo ni siku ya haki za binadamu duniani. Siku hizi 16 mashirika yasiyo ya serikali, wanaharakati na washirika wa mapambano ya kupigania na kutetea haki za binadamu wanaunganisha nguvu kwa pamoja kwa kufanya kazi mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa elimu kwa jamii ili iweze kutambua athari na madhara yatokanayo na ukatili ili kuwawezesha kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu wote wanaofanya shiriki au kufanya ukatili kwa watu wengine. Lengo likiwa ni kupunguza au kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kuanzia ngazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Aidha, serikali na wadau kwa kutumia siku hizo 16 kuweka mapingo, mikakati na kutoa maelekezo mbalimbali kwa jamii ili kwa pamoja mipango na mikakati hiyo iweze kutumika katika kupunguza au kuondoa tatizo la ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto ambao ni wahanga wakubwa. Kauli mbiu ya mwaka 2020 inasema tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi.
Swala la ukatili, jamani, tuwapende watoto wetu, tuwalinde watoto wetu, kwa sababu wafanyaji wa vitendo hivi siku zote na mara zote wamekuwa ni watu wa karibu zaidi ya familia, kwa sababu usije ukasema labda ni mtu barabarani ndo anafanya vitendo vya ukatili. Hakuna anayefanya vitendo vya ukatili barabarani. Ni mtu lazima awe anakujua, anamjua mtoto, lakini pia ni lazima awe ni ndugu ama jamaa wa yule mtoto. Kwa hiyo tusiwaamini sana ndugu. Mimi kila siku nashauri kwamba kama mgeni amekuja nyumbani kwako, haijalishi kwamba ni shemeji yako, ni baba yako mdogo, sijui ni mjomba, kamtafutie sehemu ya kulala, itakuwa ni salama zaidi kwa watoto wenu.
Kwa sababu tuna utaratibu wa kutembeleana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ya kulala nyumbani na ukamwamini tu mgeni akae na watoto wako ndani ndio chanzo cha watoto wako kuharibika. Kwa sababu hawa wafanyaji wa vitendo vya ukatili mara zote wamekuwa na siri yao kubwa sana na watoto. Kwa maana kwamba wanajenga uaminifu kwa watoto, wanajenga mapenzi kwa watoto. Kwa hiyo mtoto anamwamini kiasi ambacho yule mtoto hata akifanyiwa kile kitendo hawezi kukisema kwa watu wengine. Kwa hiyo ni lazima sasa tujiepushe nao, na kujiepusha kwenyewe ni hivyo. Usiruhusu mgeni wako alale na watoto wako nyumbani. Lakini pia hii tabia ya kusema kwamba watoto waende sijui sehemu gani wakale likizo, tuachane nayo jamani. Kama tunaweza wazazi tuongozane na watoto wetu, kwa sababu